Kwa ajili ya wengine. Niko hapa kuzungumza na wewe kwamba kama unatamani maisha yako yawe maisha ambayo yanaathiri maisha ya wengine, yawe maisha ambayo yanaleta matokeo kwenye maisha ya wengine, huna budi wewe kukubali hii kanuni aliyoisema Bwana Yesu, kanuni ya kufa, kanuni ya kupoteza, kanuni ya kukataliwa. Ziko nyakati ambazo lazima wewe ukubali kufa. Ukiona mtu anafanya vizuri kwenye eneo fulani mpaka amefika mahali ambapo wewe unamtamani, wewe unamwadimaya, nataka nikwambie ziko nyakati alilifia hilo eneo. Ziko nyakati alikubali kufa kwenye hilo eneo ili atakapoinuka aweze kugusa maisha ya wengi. Yesu alipokuwa anazungumza haya mambo, alikuwa anazungumza pia kwa ajili yake mwenyewe, kwa kukubali kwake kufa msalabani. Leo ametuzaa kina Lea, amezaa watumishi wengi ulimwenguni kote, amezaa watu wengi ambao tumekombolewa kwa damu yake, lakini yako majira ambayo alikubali kufa ili apate mazao. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema akiyaona mazao ya taabu yake kwa imani, akawa tayari kufa msalabani. Kama unatamani maisha yako yaguse wengine, usiogope kanuni ya kufa. Usiogope kanuni ya kufa. Narudia tena, usiogope kanuni ya kufa. Ninaposema kufa ninamaanisha nini? Manake kuna wakati utakataliwa, kuna wakati utadharauliwa, kuna nyakati ambazo hata waliokuwa wanakupenda watakukimbia. Zipo hizo nyakati. Utaona Yesu wakati yupo kwenye kutimiza ama wakati yuko kwenye mchakato wa kupita kwenye hii kanuni, miongoni mwa wanafunzi wake hakubaki hata mmoja aliyebaki naye, walimkimbia wote, alibaki peke yake. Ndivyo ilivyo unapotaka kufika mahali ambapo maisha yako sasa wengine watachuma matunda, uwe mti ambao watu watachuma matunda, lazima ziko nyakati ambazo unakufa kabisa, mahusiano yanakufa. Kuna nyakati watu tunapoteza mahusiano na marafiki zetu, watu wetu wa karibu, yanakufa. Wakati mwingine heshima tuliyokuwa nayo, ile heshima inakufa kwa muda, lakini kutokea hapo ndipo unaenda kwenye heshima iliyo kubwa zaidi. Wakati mwingine tunang'ang'ania heshima ndogo ndogo, hatuko tayari kufa, hatuko tayari kupoteza, ndio maana tumeendelea kubaki pale pale, maisha yetu hayakui. Kama unataka uende kiwango cha juu zaidi, lazima kuna majira ukubali kuna vitu vife, kuna vitu vipotee, kuna vitu vitafanyika hasara kwako, hata kama vilikuwa vya faida kwako, ili uweze kufika mahali ambapo maisha yako yataanza kugusa wengine. Mtume Paulo anazungumza vizuri